Kwa jina naitwa Khalfani Muhammad, ni msaidizi na wa mkurugenzi dawa na tabligh katika ofisi ya Mufti Sheikh Dr. Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Mashallah, leo ni tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mashallah, kama mnavyoona ndugu zenu wako mbele hapo kwa ajili ya kuamua kimaisha, mwamvuli pamoja na toroli, na kila mmoja atapewa shilingi 300,000 taslim kwa ajili ya kuanzia biashara yake, ili kwamba kokote nilipo na biashara vile vile ajue namna gani anaweza kujikwamua. Na yote mnayoona kwa kifupi tu ni juhudi za mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana anavyotaka misaada katika nchi mbalimbali duniani na Tanzania kwa ujumla, kuwakwamua kimaisha wa Tanzania wenzake. Mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mufti wetu Mwenyezi Mungu ajaze kheri nyingi sana, amwepushe na shari zote za viumbe walivyoumbwa na Allah, na vile vile bila kusahau Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaposema kazi iendelee. Mashallah, Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana, kazi ndio inaendelea. Tusimsahau mama kumwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Allah muhifadhi, na tunamwombea 2025 mitano tena, Mwenyezi Mungu amwafikishe aweze kutuongoza. Jazakumullahu khair wa hasana jazaa fi darain. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislam kokote pale mlipo. Leo tuko Sulia Village na kama unavyoweza kuona nyuma yetu, hawa ni wanufaika 40 wa vijasiriamali ambavyo vimefanywa chini ya mkurugenzi Dawa Tabligh, ofisi ya Mufti ndani ya Tanzania, kwa juhudi hii ambayo ya kuungwa kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan aliposema kazi endelee, na mwenyekiti wetu pia anaitekeleza vyema hii kauli mbiu kuwawezesha ndugu zetu. Sasa tunaweza kusikiliza wawili watatu kutokana na hiki ambacho wamewezeshwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Athumani,
Fadhili Othmani, kutokea wapi?
tokea Tandale.
Kutokea Tandale. Hapo awali ulikuwa ukifanya shughuli gani?
Nilikuwa nafanya shughuli ya kushona viatu, shughuli ya kufanya biashara ndogo ndogo kama kashata na asali.
Naam, taasisi imeweza kumnufaisha ndugu yetu huyu Fadhili kutokea Tandale, Dar es Salaam, kuweza kumpatia mkokoteni, lakini pia kumzuilia yeye asiweze kupata mvua wala asiweze kuwa na kizuizi cha jua kuweza kutekeleza ule mradi ambao anaenda kuutekeleza sasa, na kiwango cha pesa taslim shilingi 300,000, kiasi ambacho yeye leo huyu ndugu yetu kwa hali yake aliyokuwa nayo isingekuwa wepesi kuweza kuipata kwa mara moja na kuweza kutekeleza ile idea ya biashara ambayo alikuwa nayo. Ndugu yetu, leo utaenda kufanya biashara gani sasa baada ya kukabidhiwa hizi pesa 300,000, lakini pamoja na huu mkokoteni?
Nitaenda kufanya biashara ya kutengeneza kashata huko Tandale, nitanunua sukari na nazi, alafu nitaendeleza biashara ya kuuza asali.
Ndugu yetu huyu atanufaika kwa kile ambacho Mungu alikuwa amempa fikra kufanya, lakini hakuwa na uwezo wa kuweza kutafuta hiyo pesa ya 300,000 pamoja na kupata vitendea kazi kama hivi ambavyo vingemwezesha yeye kuweza kutekeleza huu mradi wake. Lakini tofauti na huyu, wapo ndugu zetu ambao wanatokea mkoa tofauti na Dar es Salaam, tofauti wa kwanza kutokea Dar es Salaam Tandale, lakini pia tuko na ndugu yetu mwingine anatokea masafa ya mbali zaidi, yani katikati ya nchi ya Tanzania. Ndugu yetu huyu amefika kuweza kuwezeshwa hapa Sulia Village na amewezeshwa kama yule wa Dar es Salaam. Angalia, yani amepatiwa pesa 300,000, lakini pia amepatiwa na mkokoteni ambao utakaomwezesha yeye kuweza kufanya shughuli zake. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Abeid Khamis,
Abedi Khamisi kutokea Dodoma.
Dodoma.
Sehemu gani?
Dodoma Chinangali.
Dodoma Chinangali. Bahati nzuri sipajui, lakini najua tu ule umbali kutokea Dodoma mpaka hapa ni masafa marefu sana umetumia, na kupa pole juu ya hilo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewezesha leo kupata hiki kidogo ambacho kwa waliotoa ni kidogo, lakini kwako wewe kina nafasi kubwa sana kwa sababu ya umbali uliotumia mpaka hapa. Sasa je, hapo awali ulikuwa ukifanya shughuli gani?
Kazi yangu ni kuuza biashara ndogo ndogo, sabuni za karafuu, manukato, perfume, ni hivyo.
Sasa leo umewezeshwa mtaji wa 300,000 pamoja na mkokoteni na huo mwamvuli, utaenda kuongeza biashara au maana kuna fikra gani nyingine?
Nitaenda kuongeza biashara, maana ni kazi yangu katika maisha ni hii. Kwa hivyo inanisaidia na itaenda kunisaidia biiznillah.
Ndugu yetu huyu Allah leo amemfungulia. Kwa dua zenu watu wengi watafikiwa zaidi. Kwa dua zenu mwenyekiti wetu, shekhe wetu na mufti wa Tanzania Shekhe Abubakar Zuberi, basi ataendelea juhudi yake ile ya kuwatafuta watu sehemu tofauti tofauti kuweza kuwahudumia. Lakini pia kwa dua zenu ndizo zitakazopelekea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kudumisha amani ya hii nchi, lakini pia aweze kutengeneza uhusiano mzuri pamoja na nchi za mbali ambazo zinatusaidia sisi kuweza kutekeleza miradi mikubwa kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa wale wote ambao wametoa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atie baraka kwa hawa ndugu zetu ambao wamepokea leo, na kikawa kikubwa, na wao pia nia yao ije kuwa kubwa kutoa kwa watu wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala atie nuru kwa ndugu zetu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atie baraka kwa hawa waliotoa pia. Kwa pamoja tuseme kazi endelee.
Kazi iendelee.